Hutaka tefute makosa tu ili mwalimu ajulikane kwamba kwa nani ni nkosa. Ndio maana haji hiyo. Tunataka tuweni hivyo ikiwa tunataka kuwa masalafia. Usalafia ni kisampulio. Si mtu aweke ndevu ambia angalia. Angalia hawana hawakuweka ndevu. Wanaume wazima, ikiwa mtu amezaa na mtoto wake usiku, mtoto akilia takatiti aweza kukinyonya kidevu chake kwa kufikiria ntiti. Sasa hapo chukanana sisi. Si usalafi. Kama mimi wale wakati yani hunywa ndevu, kama alitoka mtu akanambia hivyo na ngalimpiga ngumi ya pua. Utanambia kwamba kwa mimi kidevu changu ama titi la mwanamke kunyamazi? Siku watu ndio usalafi. Usalafi mwambie weka ndevu kadhaa kadhaa. Ukimuona mtu ameingia hapa kuswali jinsi huko kocha, mwate aswali kwanza. Swala hii si yako, swala nda Mungu. Na hujui amerudi nyuma kisampuli gani. Mwate aswali kwanza Ijumaa. Baada dhalika mwichamba mashallah jazakallahu khairan. Sasa umeingia msikitini, basi nakuombea Mungu usitoke tena msikitini. Lakini manhaji ni kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa. Si kwa kuwa mtu ameata maskani ya kanu pale masala maskani ya kiduruni hapa au masala hapo chini ya mihembe tuswali poidi hapo, handa kuata ameingia msikitini na msuruali huko kocha, akiandirike nchushishe makasi. Kana malaika wa adhabu. Makasi yao yani kazi gani? Bwana sikiliza kabla hujaingia. Makasi haya ni ya kupunguza kila anaingia msikiti wetu na suruali ya kufagia. Sasa shika punguza mwenyewe, la si hivyo takupunguza mimi. Takubali umpunguzie jinsi yake alilolinunua kwa 2000 na 3000 na hunipunguzi, takupunguza shikio lako. Nini? Kwa sababu huna adabu na sunna, huna hikma wewe katika sunna. Pengine wanakuambia keti na makasi yako, keti na suruali zenu zidiku, mimi hutoka ndo zangu sitaki tena kuswali. Ndio manhaj. Sasa wakati hapo nipo Tanga nikitoa muhadhara, mara lilikuja swala kupitia kwa mwanafunzi. Yule mwanafunzi ile swala wallahi aliandika kwamba wewe hivi sasa wapigana sana kuhusu mambo ya sunna, mbona hivi sasa wewe umenyoa ndevu na hapo ilikuwa nimeanza lakini upunguza punguza, mbona hivi sasa wewe ndevu zako kidogo kama mwanamke? Akaniambia hivi. Nililofanya nilimwicha Abu Hamza. Nataka hii khutba pia Abu Hamza yeye aisikilize vizuri sana, manake mimi sikumbainishia kwa sababu nilikuwa sitaki mvurugo. Nilimuita akamwambia iko gari, naweza kupata gari hivi sasa karudi zangu Mombasa. Ah, kwa nini? Kamwambia sio kawaharibia multaka wenu. Isome swa. Ah, wachana nao. Kamwambia hawa hawajui, hawa Mvatanga hawajui kwamba kwa hiyo mizozo Mombasa ndio mitimbuko yao. Kama wataka ambie twaweza kuvurugana tu mara moja hapa hivi, hakuna cha multaka, hakuna cha ukwaju. Ah, tafadhali ustadh, tafadhali ustadh. Kaambia hakuna wasiwasi. Shekhe wao mkubwa sikumtukulia, nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Kutangaza kwake alichangaza Abu Hamza katuletea mashekhe gani? Mashekhe gani hao waliotuletea Abu Hamza? Mashekhe vihuni huni, haweki ndevu, haweki ndevu. Kamwambia pia bahati yako mzee wangu, mwanzo kujuana mimi na wewe, lakini kama kuwa imechangulia kujuana ningekujuza vizuri zaidi kwamba kwa sisi huelewana kama mtume atakavyo, lakini uhuni uhuni wa kisampuli hiyo tungelikufanyia na sisi. Lakini